Kwa kuanza tupate uelewa kwanza kwa muhtasari tu, tunapozungumzia nishati safi tunakuwa tunamaanisha nini?
Tunapozungumza nishati safi, kimsingi tu neno safi ni neno pana, lakini kwa dhana nzima ya nishati hasa hii ambayo tunaizungumza, maana yake ni nishati ambayo inakuwa rafiki kwa mazingira. Tunaweza kuita hivyo kwa lugha rafiki ambayo inaweza ikaeleweka kwa watu. Maanake tuna aina nyingi za nishati. Iko nishati ambayo kimsingi tumekuwa tukiitumia huko nyuma. Imefanya kazi kubwa kwa sababu ni kutokana na wakati huo na mazingira yaliyokuwepo na level ya teknolojia pia, na nadhani imetusaidia kwa kupiga hatua na kuweza kukidhi matakwa au mahitaji ya taifa kwa wakati huo. Lakini changamoto ya hiyo nishati ilikuwa ni kwenye eneo la usafi, kwa maana kwamba ilikuwa si rafiki kwa mazingira, kutokana na baada ya kuwa imetumika yale mabaki au kiwango kinachobaki, kwa maana ya ile gesi, tunasema ni gesi, inakuwa na mchanganyiko wa gesi nyingi ambazo si rafiki. Kwa mfano carbon dioxide, kunakuwa na carbon monoxide ambazo hizi si tu rafiki kwa mazingira, lakini pia kwa watu. Imekuwa na changamoto nyingi, unaweza kuona madhara yake, watu wanapata maradhi, shida ya upumuaji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya kitaifa na kidunia, kumekuwa na kazi kubwa sana ya kupigana katika kulinda mazingira. Na ajenda ya mazingira ni ya kidunia.
Ya kidunia hii.
Lakini kizungumzia kwa uwanda wetu kama Tanzania, tumeona juhudi kubwa zikifanywa na serikali ili kuendana na sera za kidunia pia, lakini sera za taifa, kwa maana kwamba tunaanza kutoka sasa kwenye nishati ambayo si tu inakidhi matakwa yetu, lakini tunataka iwe rafiki pia kwa mazingira, kwa sababu mazingira ndiyo mhimili wetu, nafikiri ndio usalama wetu.
Yeah.
Ukiangalia kwamba tunazungumza mazingira, tunazungumzia vitu vingi. Kuna viumbe wengine ambao nao wanategemea haya mazingira, lakini tuna miti, tuna maji na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Sasa vitu hivi vyote kwa watu waliosoma biology kuna kitu kinaitwa ecosystem, ecology, uhusiano kati ya viumbe hai na visivyo hai. Nadhani ni kitu muhimu sana kwenye dhana nzima ya utunzaji wa mazingira.
Okay.
Kwa hiyo nishati safi kwa ufupi ni kwamba ni ile ambayo inakuwa ni rafiki kwa mazingira, na kwa maana hiyo inaleta ustawi wa dhana halisi ya ulindaji wa mazingira, lakini kutokana na sera ya taifa, kwa sababu kwa mfano tuna dira ya kitaifa ambayo inazungumzia matumizi ya nishati safi katika swala zima la matumizi ya kupika na vitu vingine kama hivyo, ambayo tumekuwa tukiona ikishika kasi sana kutokea 2015, na nadhani mwaka jana tuliona waziri mwenye dhamana kwa wakati huo Mheshimiwa January Makamba, lakini pia mama yetu kipenzi amekuwa akilipa msukumo mkubwa swala hili la mazingira na I mean la nishati safi.
Okay. Na nishati.
Kwa nafikiri tuelewe hivyo kwa uchache wake.
Tubaki hapo hapo tuelewe hivyo kwa uchachi wake, lakini kuna mtu anabaki anajiuliza sasa hivi na yuko anakusikiliza hapa. Tunazungumzia tu nishati safi, lakini mifano halisi ya nishati safi ni nishati za aina gani hizi?
Asante sana. Nishati safi iko mingi. Kwanza nizungumze kwa ile ambayo wengi tunaweza tukaifahamu.
Naam.
Najua Watanzania wengi au nikizungumzia wanakahama wenzangu, tumekuwa tukitumia sana aidha kuni au mikaa. Hii ni miongoni mwa nishati ambayo si safi ikitumika kama ilivyo. Lakini kuna namna ambayo kutokana na kuwepo kwa teknolojia, aina ya nishati hii imekuwa ikibadilishwa na kupunguziwa yale mabaki au ile sumu. Naweza tukatumia neno sumu, ambayo kimsingi ikipunguzwa ile, maana yake ile inabadilika kuwa nishati safi. Na tumeona wajasiriamali wengi wameanza kutengeneza tunasema mikaa mbadala. Kwa mfano watu wanatumia mabaki ya vyakula yanafanyiwa process fulani fulani, kwa sababu sio mada ya leo, ile inakuwa mikaa.
Ndio.
Na teknolojia zimeongezeka, hata hizi kuni tuna namna fulani tunazipunguzia zile composition ambazo kimsingi ni sumu.
Okay.
Zinafanyiwa treatment fulani fulani, inaondoka ile, basi inakuwa kwenye kundi la nishati safi. Lakini tunayo nishati ambayo ni safi moja kwa moja, kwa mfano solar, I mean umeme wa jua, tuna umeme huu unaotokana na maji, kuna gesi yetu ambayo kimsingi tunaizalisha sisi wenyewe.
Umeme wa jua ndio.
Nafikiri ni baadhi ya makundi, lakini pia tuna hii nguvu ya tunasema joto ardhi ambayo kimsingi tunaweza pia ni miongoni mwa makundi ya nishati safi ambayo kwa kweli ikitumika vema inaweza kuwa chachu kubwa, si tu kwa matumizi ya kawaida, lakini kwa maendeleo ya taifa.
Joto ardhi. Umesoma ndani ya nchi na umesoma nje ya nchi kwenye eneo hili la nishati, na naona kuna nishati kadhaa ambazo umezitaja hapo, mfano ya joto kama ambavyo nimekusikia vizuri, na nishati nyingine. Kwanza kabla hujafika kwenye joto, kwa namna gani nishati ya mkaa ama nishati ya kuni ambayo pia huwa tunaona inachafua mazingira, aidha kwa kukata mazingira ama kwa ule moshi wake kutokana na kemikali ama gesi ambayo inatokana na hiyo miti, inawezaje kuwa kufanyiwa tiba, tuseme sijui treatment, ili iwe safi?
Ndio.
Inawezekanaje? Pengine kuna mtu anajiuliza hapati picha hapa.
Ni kweli ziko njia nyingi, kama si sita basi ni sina takwimu halisi, lakini ziko nyingi zinazoweza kutumika. Lengo la kuitumia hizi kuni au mkaa kuondoa kwenye ama hii dhana ya kuwa nishati chafu, tunaweza tukatumia neno hilo, ni namna ya kuondoa ile sumu, kwa sababu huu mkaa unakuwa una viunganishi, kemikali nyingi ziko kule.
Naam.
Kwa hiyo tunapofanyia hii treatment, sio Kiswahili umetumia neno gani, lakini ni matibabu yes, yani treatment hii inalenga hasa kuondoa hizi chemical ambazo ni sumu kwa mazingira, ni sumu kwa watu.
Ni kama kutibu.
Kwa hiyo ni teknolojia ambazo tunazitumia na zimeshaanza kutumika, na mimi binafsi kwenye level yangu ya masters nimefanya hilo eneo.
Okay.
Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nimekifanya. Nilibadilisha mikaa na hii tuseme kuni kwa lugha ya kawaida, kwa maana ya kuondoa hiyo sumu, na baadaye sasa inatumika, na nafikiri ukienda kwenye taasisi kubwa kama vyuo vikuu wanatumia mikaa na wanatumia hizi mikaa ambayo imeshakuwa treated. Kwa hiyo ni rafiki kwa mazingira kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo nadhani nahitaji muda sasa, naweza tukaja tukapata muda wakati mwingine tukazungumza na wajasiriamali na wenzetu wengine, kunaweza tukaibua fursa zaidi za namna gani naweza tukashirikiana na kupata vitu vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna njia nyingine ambazo umezitaja hapa za uzalishaji wa nishati.
Ndio.
Taifa kama Tanzania, kwa namna ambavyo wewe unatazama, tunakwama wapi kutumia nishati hizi ambazo zinaonekana ni safi kama hiyo ya joto ambayo umeizungumza, na bado tunabaki kwenye matumizi ya nishati ambazo zinakuwa zinaharibu mazingira, zinachafua mazingira, watu wanakata miti ovyo na kadhalika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na niseme, unajua ilikuwa ni issue ya uwekezaji, lakini kuna mambo machache ambayo yalikuwa yanatukwamisha huko nyuma.
Ndio.
Cha kwanza ilikuwa ni teknolojia. Level ya teknolojia ambayo tulikuwa nayo kama nchi, nadhani tulikuwa bado hatuna uwezo wa kukimbia kwenye matumizi haya, kwa sababu uwekezaji wake kimsingi ulihitaji si tu fedha, lakini rasilimali watu wenye uwezo wa kuibua haya mawazo na kuyasimamia na kuyatekeleza yakafanikiwa. Lakini tumeshuhudia sote kazi kubwa inayofanywa na serikali. Tumeona kuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo kimsingi ni moja ya chanzo kikubwa sana cha nishati safi. Lakini ukiangalia tunasema energy policy, sera ya nishati ya nchi yetu ambayo imekuwa ikifanyiwa maboresho mara kwa mara, imeweka mkazo mkubwa kwenye kutumia nishati mbadala ambayo ni nishati safi kama sola na vyanzo vingine. Na nadhani uwekezaji kwa mfano kwenye joto ardhi umeshaanza kufanyika kwa kasi kubwa. Hata ukiangalia shirika la umeme TANESCO, wana kitengo hicho tayari, wapo watu kazini na wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nishati inayotoka kwenye ardhi ambayo ni joto ardhi inaweza kuwa sehemu ya nishati ambayo kimsingi itakwenda kuongeza nguvu kwenye umeme wetu. Kwa hiyo kazi inafanyika. Ilikuwa ni teknolojia ambayo nafikiri serikali imeshachukua juhudi, ndio maana imepeleka wataalamu, tumekwenda kusoma, tulipelekwa China na tumesoma mambo ya nishati haya. Lengo ni nini? Tunavyorudi, maana yake tutakuwa ni chachu ya kuibua haya mawazo na pengine kuishauri serikali vizuri iweze kuona kwamba sasa iko haja, na nafikiri kazi kubwa imefanyika, tuseme hilo, kazi kubwa imefanyika ukilinganisha na huko nyuma, na naamini huu ni mwanzo na bado tunaona juhudi zinaendelea kufanyika kubwa sana.
Yeah. Okay. Okay.
Hivi mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaona sasa hivi kwa namna moja ama nyingine yanasababishwa na kuto kutumia nishati safi.
Kwa kiasi eneo la nishati chafu ni eneo moja kubwa linaloathiri sana mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa kutumia nishati safi tunaweza kuwa tumechukua hatua ya kwanza na muhimu katika kukabiliana na hii changamoto. Hata hii mvua unaona, kwa sababu unapotumia nishati chafu kwa mfano tunategemea zaidi kuni. Kwa sisi kwa mfano watu wa kanda yetu hii, wanavyokata kuni, na takwimu zinasema zaidi ya heka milioni 3.9 kwa mwaka zinapotea kwa kutumia kuni.
Kwa hiyo unaweza ukaona tukienda na trend hiyo, maana tuko kwenye hatari ya kuendelea kuathiri mazingira yetu ambayo madhara yake ni makubwa.
Sawa.
Wanyama wanatukimbia, lakini mvua zinapotea, mambo mengi yanatokea, na tunafahamu kazi kubwa ya miti kwa mfano. Mojawapo ni pamoja na kusaidia kuondoa ile hewa chafu kwenye mazingira, si ndio? Kwa hiyo kutumia nishati safi ni hatua ya kwanza muhimu katika kukabiliana na hii changamoto ya mabadiliko ya I mean mabadiliko ya nini?
Tabia nchi.
Tabia nchi.
Ya tabia nchi.
Okay.
Yes.
Nani mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba jamii inabadilika na inakubali kutumia nishati iliyo safi?
Asante kwa ni jambo kubwa, ni jambo mtambuka, naweza kusema hivyo, ambayo kimsingi linatakiwa kuanza na kila mtu mwenye uelewa. Kwanza awe na jukumu la kuwaelimisha watu wake, watu wanaowazunguka, jamii na makundi mengine ambayo kimsingi yanaweza kuwa chachu ya kuleta mabadiliko haya. Lakini serikali imeshafanya kazi yake, ndio maana imekuja na sera. Sasa labda swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba sijui kama hii sera imeshafika sawasawa kwa watumiaji, na sisi ni wadau wa mazingira, wa nishati safi. Je, tunatimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba jamii inayotuzunguka ina uelewa mpana juu ya jambo hili? Kwa hiyo ni swala la kila mmoja ambaye ana wajibu kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kuelewa ama kwa maana kwamba ni mdau katika eneo hilo. Lakini pia serikali inatakiwa iweke, labda iongeze msukumo kupitia wadau, kupitia taasisi zake, kupitia makundi mbalimbali. Na nafikiri nikichukua mfano mzuri, nilishuhudia nafikiri mara kadhaa kama sio mara mbili mara tatu, tumeona serikali imeshafika kwa wabunge wetu ikawapa baadhi ya majiko ili wayafikishe kwa watu wake. Kwa nini? Inaamini kwamba wabunge ni kundi kubwa ambao kimsingi linabeba jamii. Kwa kuwatumia wale, maana yake ujumbe ulifika kwa watu. Lakini tumeona kuna makundi mengi, kwa mfano UWT nadhani walikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri mwaka jana, naye alifanya vile vile akagawa majiko ya gesi kwa maana kwamba yafike kwa watu. Kwa hiyo unaweza kuona serikali imechukua hatua. Sasa ni jukumu la wadau na wengine sasa ambao ni wakereketwa wa mambo haya kuendelea kuonesha juhudi na kuunga mkono kazi kubwa inayofanywa na serikali, ili kwa pamoja tuwe na mawazo ya kufanana, kuwasaidia wale ambao bado hawajawa na uelewa tuweze kuelewa, na nafikiri inaweza ikawa ni chachu kubwa ya kubadilika kwa
Okay.